Kwa hiyo wifi yangu ndo hivyo, yani kakako anavyonifanyia. Kosa kidogo tu, yani juzi kuna message imeingia. Ni rafiki yangu tu nilisoma naye tukiwa kipindi hicho shule ya msingi. Kanitumia message, ni utani tu amenitania. Lakini imekuwa ndo sababu, yani muda wote ni vurugu mo ndani. Naomba nisaidie, kaniombe tu samahani.
We naye uko unaongea na bibi, ongeza sauti. Unasemaje?
Nakwambiaje wifi, uniombee samahani kwa kakaako, amenikasirikia, nimemkosea.
Eh. Eh. Dede.
Yaani kitu kidogo tu kakako jamani, ni ugomvi humo ndani. Naomba tu nikaniombee tu samahani wifi yangu, nakuomba.
Ah. Ah. Nimesha kusikia, haina shida. Umeamua kweli?
Ndio.
Una uhakika
Wifi yangu na uhakika kwa sababu najua wewe ni mdogo wake. Ukimwambia kidogo ataelewa.
kutoka kwenye moyo wako?
Kabisa kutoka kwenye moyo wangu kaniombee samahani wifi yangu, nakuomba jamani.
Haina shida, haina shida. Si yupo kule chini, amekaa chini kule
Yupo huko chini, naogopa hata kumkaribia kwa kweli.
eh?
Naogopa hata kumsogelea.
Eh, sikusikii bwana, unasemaje?
Nasema hivi amekasirika, naogopa hata kumsogelea wifi yangu, kanisaidia kuniombea samahani hapo chini.
Ah, subiamua mwenyewe, haina shida. Mimi haina shida, mimi nitazungumza naye, shakuelewa. Inasikitisha lakini inasikitisha sana, yaani inasikitisha.
Kweli wifi.
Yaani hayo ndio maamuzi yako.
Kweli kabisa ni. Nimeamua ni kutoka moyoni kwa sababu bado nampenda kakako.
Haina shida, mimi naenda kuzungumza naye. Si yuko kule chini amekaa.
Yupo hapo chini.
Inasikitisha sana, ila itabidi tu nijikaze na mimi natamani kulia, ila jinsi kuja tuniongee naye.
Nashukuru wifi yangu, yaani utakuwa umenisaidia.
Baada hayo ndio maamuzi yako.
Nashukuru.
We kaka, habari ya saizi eh?
Safi. Safi.
Eh, we kwa nini mtoto wako hutaki kumgea talaka yake?
Talaka? Talaka hiyo vipi?
We mtoto watu mikalalamikia, kaniambia wewe si kitandani wala si huduma ya chakula. Sasa hivi una mwezi wa tatu jogoo wako afanyi kazi. Mgee mtoto watu talaka yake.
Mama. Sasa hivyo ni visa ambavyo anavianzisha yeye ili tuachane mimi na yeye. Eh? Sasa hiyo talaka naidai vipi? Yeye kanikosea mimi. Umeelewa bana? Yeye Mary kanikosea. Alafu yeye huyo anakuja kwamba mimi nimemwambia kwamba aje nimpe talaka mimi. Kweli?
Huduma ya kupanda mtungi ni huduma muhimu sana kwa mwanamke, mweza kwa ataishije eh?
Yeye huyo Mary kanikosea mimi.
Kunikamwite.
Mary kanikosea mimi.
Anaenda
Sasa nakuja kuambia kama mimi sipandi mtungi na mimi nimpe talaka na mpaje talaka.
kumbe
Baadaye yeye ndo aje kuniomba msamaha.
kumbe unampenda unavungavunga. Haya, anamuita sasa hivi anakuja bwana. Hawa nao wasumbufu. Huyo hapa, huyo hapa bwana, mume wako sijui nani yako. Huyo hapo Meli mwenyewe, mgeye mtoto watu talaka yake aondoke.
Na utulie.
Talaka?
Sasa kwani wewe ni mpumbavu mpaka sema kwamba wewe unataka talaka?
Wifi. Sio kwamba uje uniombe samahani jamani. Nimekwambia mambo ya talaka mimi.
Wewe si unajua kabisa, wewe kaka mwambie mkeo ukweli kama hujui kuandika. Kamtafute mtu unayemjua atamke maneno amwandikie kabisa, kugeta haraka ukapumzike zako.
Sikiliza.
Jamani, wifi yangu mimi nimekwambiaje?
Hebu nisikie.
Si nimekwambia uje uniombe samahani kwa kakaako. Sasa mimi nimedai talaka.
Eh?
Nimekudai talaka kwamba uje umwambie kakaako.
So talaka tatu na wewe tatu zote za nini? Mbili ukimisi utarudi.